Kumalizia mtumishi, unaambiaje watu wako?
Ndiyo baba. Eti baba tena mama. Kwa kumalizia, ndugu mtazamaji, nitaka kuambia kwamba wapenzi wote wa kipindi cha Maombi Online, leteni maombi yenu tuombe, Bwana anatenda. Kwa mfano juzi hivi nilimwombea kijana mmoja alikuwa hajawahi kupata mtoto tangu aoe. Nikamwombea, sasa hivi mke wake ana mimba. Hapa tuna wiki kadhaa tuenda kupata mtoto. Ngoja kijana, njoo utoe ushuhuda hapa.
Kumekucha, kumekucha.
Kijana wangu huyo Hanga. Wape ushuhuda.
Shalom shalom.
Shalom.
Sasa namshukuru mtumishi wangu ameniombea sasa hivi watoto wangu wawili nimewapeleka shule international.
Ndio.
Wale ni watoto wa mjomba. Lakini sasa watoto wangu nakataje?
Nimekupa hela wakatae tu.
Yesu!
Bwana, mimi kwa kweli bwana wale ni watoto.
Hebu Hanga, naomba uende, naomba uende, naomba uende. Huyu naona kama amechanganyikiwa, tumwache tu na mambo yake.
Hapana, anaonekana mzima yule.
Amechanganyikiwa mama.
Mtumishi, umesema kwamba hakuwahi kupata watoto, sijui mtoto, mke wake kahangaika mimba, umewaombea amepata mimba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inakuwaje sasa hivi anasema na watoto?
Naam?
Inakuwaje sasa hivi anasema na watoto?
Kumekucha, kumekucha.
Mbona uko mbali wewe? Naam?
Unasemaje sasa hivi ana watoto? Anasema na watoto sasa hivi.
Ndugu mtazamaji, naam?